Sasa Harmonize angemhitaji Mandonga, sawa. Mimi mwenyewe Mandonga nikaa naye achukue raundi.
Utampiga Mandonga?
Mandonga mtu kazi. Achukue raundi kwangu mimi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Naona mambo yanazidi kuwa ni mengi sana kati ya Harmonize na Mwakinyo. Harmonize aliposti clip akasema kwamba I love sports. Na akaweka ngumi ngumi pale nini kama anaingia kwenye pambano hivi. Lakini baadaye Mwakinyo bwana akaja na akaona aingia kwenye DM ya Harmonize bwana. Mwakinyo akaanza kuchat na Harmonize. Harmonize akasema bwana, huyu jamaa gani huyu bwana anani DM alafu ananiita kenge. Fanya mziki, acha mambo yako bwana. Sasa kumbe bwana ni Mwakinyo. Akaanza kucharuka bwana Harmonize kuingia kwenye ngumi na anasema kwamba ndugu yangu kuwa makini bwana, usije ukamwacha mjane binti wa watu bwana, maana ngumi zinaua. Au sio? Hii imekaaje kwa Harmonize kutangaza kwamba huenda mambo yakawa tofauti kidogo, akachanganya mziki na ngumi?
Hapana, Harmonize ni msanii anayejielewa. Harmonize ni msanii anayejitambua. Harmonize ni msanii mwenye weledi kabisa. Harmonize amekuja kugundua sasa hivi wasanii wengi wako busy na media, na sasa hivi wasanii wengi wameporomoka kimziki, na ukiangalia Harmonize kaja kugundua mwezi mtukufu watu tuko busy sana na Allah. Sawa bana? Atauchachua vipi Insta? Ataichachua vipi YouTube? Ataichachua vipi BBM? Ataichachua vipi Twitter? Lazima tuendane na mziki na sayari inavyoenda. Harmonize ni msanii mkubwa. Sawa bana? Mwezi wa kubeza na Mungu. Akona hebu subiri kidogo na wachangamshe. Umeelewa sijui? Na kweli au sio bana? Kaja kwenye media anamtaka bondia, azichape naye. Ishi dogo tu. Kwa Harmonize yeye mwenyewe anafanya mazoezi. Kwa hiyo akimtaka Mwakinyo, akimtaka tu Kiduku, si ndogo tu. Lesi pambano. Ndio maana alimtaka Kiduku. Sasa Kiduku anaonekana kidogo dingano kidogo zimekaa pembeni kwa sababu Kiduku ndio atakuwa trend kwenye issue. Yeye ameshindwa kumchatisha nani? Konde. Umesoma? Kaja Mwakinyo mwenye elimu zake, mwenye international yake, ngumi zake. Kaja kamchana. Babu vipi umechoka kuvaa shanga? Anamchana pale. Au sababu unataka kumwacha mtoto mjane? Mwenyewe sijui. Ndugu yangu naye kaja. Au sio bana? Naye kaja pale kamchana. Au sio bana? Kwamba katika tena wewe nataka nikununulie pea 12, maana sije ukaniambia kiatu kimebana. Yale yale Uingereza yale. Kwamba kiatu kimembana, kiatu kimembana kabla za pambano. Akamwambia mimi nitakununulia pea 12. Tuzichape ulingoni. Vaa pea ya kwanza kikubana vua, vaa pea ya pili kikubana vua, vaa pea ya tatu. Mwakinyo akasema sio kweli. Naye akaja wakachati. Unaona bana? Yaani huyu KO, huyu jebu jebu kidogo, huyu light, huyu unajua zile. Yeah, mpaka sisi tumefly content kubwa au sio bana? Sisi tumemaliza kufutu, tuna check, tuna enjoy. Masoma sijui. Baadaye naye Harmonize kaja akamwambia, yaani bila umwezi ibidi nikuchumi mwa. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo wanachangamsha media, wanachangamsha game ichachuke kidogo, lakini sidhani kama Harmonize anaweza akawa na nguvu za kupigana na Kiduku au na Mwakinyo, kwa sababu Harmonize ni msanii. Hajekeza ngumi kwenye ngumi. Na ukiangalia sisi kusini kwetu, wewe toka uzaliwa umeshasikia kusini katoka bondia. Si kwetu sisi hatufundishwi ngumi. Si kwetu tunafundishwa kujali vya watu, kuheshimu vya watu, kufanya kazi na watu vizuri, na kukaa na watu vizuri, na kuishi na watu vizuri, na kutompiga mtu hata kofi. Si kwetu kumpiga hata mwanamke kofi, pap, alamu. Umesoma? Na ndo maana akasema bora nipigwe na mpenzi wangu kuliko kupigwa na wewe Mwakinyo. Umesoma? Kwa hiyo alikuwa anachachua tu Insta, maana mwezi kidogo umepoa poa na wasanii wengi wako busy na media. Kwangu mimi shout out Harmonize. Na kweli amechachua Instagram, BBM, Twitter, YouTube, FB, kila mmoja mpaka sasa hivi. Mwisho wa siku katoka na yule nani yule mnyogongo naye nani umemuita yule?
Mandonga.
Mandonga mtukazi anabeba mizigo na viazi sokoni, kaja naye atakapambana. Sasa Mandonga si light moja Harmonize analala. Sasa Harmonize angemhitaji Mandonga, sawa. Mimi mwenyewe Mandonga nikaa naye achukue raundi.
Utampiga Mandonga?
Mandonga mtu kazi. Achukue raundi kwangu mimi. Kwa hiyo Harmonize amechachua tu mtandao. Na ndio maana Kiduku amekuja akaona kumchatisha Harmonize shida, kwa sababu kidogo mwenzetu yule penda karatasi alikimbia kidogo, akakimbilia ngoma, sasa hivi ngumi. Umeelewa sijui? Mwenzake alikimbilia shule ndo ngumi. Ndio maana amemchatisha Harmonize vizuri. Kiingereza kidogo wanacheka, wanatabasamu, au sababu na Kiingereza kidogo wanacheka, wanatabasamu. Hivyo yani. Wakati wa kwanza Kiduku, ila Kiduku kapepea. Maana yake hajamchatisha na hajatrend. Ila akatrend, na kwa nini amtrend Mwakinyo na Harmonize mpaka sasa hivi?
Kiduku alikimbia.
Alikimbia kwa sababu anashindwa kumchatisha yule mwamba. Yule mwamba si unajua Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo. Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo. Sasa kidogo mwenetu yule kidogo Cheketu cheketu kidogo imempiga chenga. Unajua sile?
Huyo naye Mwakinyo naye alifeli kuongea Kiingereza huko mbele siku moja, nadhani kuna clip ile trend.
Ah, no. Mwakinyo International. Mwakinyo anapigana ngumi Uingereza. Unamwambiaje vipi Uingereza ajue? Mwakinyo ndo bondia bora kwa kwetu. Sio kwetu, Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana akamchatisha Mwamba na Konde mwenyewe akaona yes, sasa huyu ndo nimtaka mimi. Ma yule Mwamba amechati message moja tu chwe. Haelewi eti. Ila Mwakinyo kaja pa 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 na pa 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 content hiyo. Kwa hiyo Harmonize amekuja kuwachangamsha tu, amekuja kuchetua chetua kidogo, kuamsha amsha. Au sio bana, mtandao kidogo uchangamke uchangamke kwa sababu mtandao ulilala. Lakini Harmonize hawezi kupigana Mwakinyo wala Kiduku kwa sababu sio linki zake.
Uliona ile clip ambayo Harmonize alipost jana?
Si ile clip ambayo ameipiga, ile clip kutoka Marekani? Ile clip ya Marekani unakumbuka?
Yeah, ile mwaka jana ile.
Mwaka jana ya Marekani nini ile anampiga ngoma lake la Mr. Bantu na nani, unajua zile? Unajua watu wanashindwa kuelewa. Ile clip yatoka mwaka jana. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana alivyoenda.
Kutoka Marekani kaenda Denmark.
Ile clip ya muda. Sema watu wamechukua ile clip wakamweka mwanangu anakatakata ile sijui kibarazani sijui nini sijui na waseme Mwakinyo naye anacheza mtandao. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila mwisho wa siku Mwakinyo na Harmonize wameuchukua mtandao wameondoka nao. Imependeza kabisa. Maana kwa tunafuturu tu tukienda mtandaoni hamna kitu. Tukifuturu mtandaoni hamna kitu, tunakuta mambo ya kipozipozi tu. Lakini uongo Harmonize alivyotuchitua kidogo, alivyotuchangamsha kidogo, tumechangamka mpaka sasa hivi. Yeah. Na baada ya mjini Harmonize na Mwakinyo pambano. Na ndio maana Harmonize kaamba wewe tafuta dola 100,000. Dola 100,000 sasa na milioni 250 au 240 kitu kama hicho. Kama sikosei, dola 100,000 kama milioni 200 na uchafu.
Uende kwenye ringi.
Uende kwenye ringi. Alafu yeye atoe dola 50,000. Yaani Harmonize atoe dola 100, yule mamba atoe dola 50,000. Zichapwe. Lakini Harmonize hawezi kupigana na Mwakinyo kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki, Mwakinyo ni bondia, vitu vitu tofauti. Ila kwa sababu kidogo mtandao ulilala, wameuchangamsha, safi.
Lakini the way Harmonize anavyorusha ngumi anaweza kupunch kweli?
Harmonize mtamu. Ndio maana Baba Levo kajichanganya akamweka. Unapofanya mazoezi kidogo kuna watu unajilinda nao yani. Wale walevu walevu wale. Wakikugusa kau. Kama nani, kama Mwakinyo alivyoongea. Mimi sio wale wanyagongo wa klabu ukamtia makofi. Kwa hiyo sometimes mazoezi yanakufanya ujiami vile vile. Sasa Harmonize anafanya mazoezi kwa sababu ya sauti, body ikae sawa au sawa bana, na kwa sababu ya kazi zake stejini. Lakini ukijichanganya vile vile unachezea. Yes. Kwa hiyo vyote hivyo vipo kwake. Ndio maana Baba Levo alichezea. Akawa analalamika mahakamani, mahakamani. Hivi mahakama gani kaenda yule? Mpaka sasa hivi.
Labda mahakamani ya pale kwake pale.
Ah, mahakama ya Wasafi. Na baba yake alivyomshika mkono siku na Harmonize ndio kesi imeishia pale pale, ambapo wewe funga bakuli lako weka pembeni. Wewe unapiga kelele huko ndio huko unaelewana.
Wandewa.
Chawa tulia kwanza. Chawa ufanye kazi yako uchawa ikiwa boss na boss wana beef. Sasa mtu na baba yake wameshaelewana. Wewe jirani tofani nini? Ambao unapata lift tu kwenye gari yangu. Mwenye gari yake nimeshapatana naye, kwa hiyo upate lift tena. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Na ndio maana nimekuambia hivi. Mtu mwenye muziki wake, mtu mwenye vitamin music, mtu mwenye madini yake, mtu mwenye muziki wa Bongo Flava, Asia ya dunia ni Harmonize. Na ndio maana Harmonize kitu kidogo tu. Haya, Kiduku huyo, Mwakinyo huyo, Mandonga naye huyo. Nimemsikia hapa naye sijui Maugo sijui nani naye anataka pambana na Harmonize. Nani sijui kuna mpiganaji hapa tena kajitokeza hapa. Anataka ulingo na Harmonize. Kwa hiyo mabondia walikuwa wamelala lakini wamechangamshwa, wameamka. Unasoma? Na wasanii waliolala wameamka, wamechangamshwa.
Pia tuliona Posh Queen ambaye ni mpenzi wa Harmonize alisema kwamba naomba sana bwana Harmonize ubavu wangu usiingie huko unakotaka kwenda.
Anajua atachezea. Anajua mme wangu huko anakoenda huko muziki utaishia hapa. Sasa bora baki huku huku burudisha muziki. Na mimi simshauri. Sasa tutaongea nini mtandaoni huko akishachezea light? Mdomo ukao. Ataimba tena?
Mdomo ukienda upande.
Hawezi kuimba. Chezea light jebu jebu, chali. Tunaenda kulima korosho tena Mtwara. Mambo sasa tutaki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.